An office? And you blab all around. You are in an office. Huh? Hall. It's a hall. Umepata nguvu.
Usione nimekaa tu quiet hapa.
Umepata nguvu.
Nimenyamaza, si ndio?
Umepata nguvu. Si ndio? Umepata nguvu. I want my son Jayden!
Mtoto aina gani? Before achukuliwe na walimchukua.
Jayden aliishi tu kunisumbua kuwa mgonjwa. Anagonjeka baada ya siku mbili. Siku mbili ako poa, hizo zingine anagonjeka. Sasa nimekuwa nikiishi tu na yeye hivyo na shida.
Kuna watoto wengine apart from Jayden?
Hapana.
Huyo ndio tu alikuwa mtoto wako. Sasa kusurvive una survive aje Mama Jayden? Kama huyo ndio alikuwa mtoto wako. Oh, manini? Sio ndio alikuwa tu mtoto wako pekee. Una survive aje bila mtoto?
Nimeishi tu kulia. Nimelia hata machozi iliisha. Juu sasa hata nilipiga report police station na wanisaidii. Kitu anataka tu ni pesa. Mimi mwenyewe sina kazi. Taishi tu na yeye kwa sababu nilikuwa nimezoea kuishi tu na yeye hata kama tulikuwa tunakaa kwa shida. Hata tukienda tu hiyo kibarua tukipata 200. Tutakuwa tunaishi tu.
Alikuwa shule?
Alikuwa bado hajaingia shule juu sikuwa na school fees. Na sina mtu anaweza nisaidia kunisomeshea.
Mama Jayden, ungependa tukusaidie aje?
Napenda tu mnisaidie kama naweza pata mtoto wangu. Hata kama nitaishi na yeye, nimeteseka na yeye sana. Nikimpata tu nitashukuru Mungu.
Sasa Mama Jayden, mtoto alichukuliwaje? Hapo ndio nataka kuelewa alichukuliwaje?
Tulikuwa tunacheza tu na yeye hapo nje. Wakakuja wakaniambia watanisaidia kusomesha mtoto. Watanisaidia kulipa rent na kunisaidia chochote nitataka. Wakanisalimia. Wakasalimia mtoto. Nilipoangalia mtoto wangu, niliporudisha fahamu kaangalia mtoto wangu, nikaona ule mama alikuwa amekuja na huyu jamaa, ameanza na yeye mbio. Nilipoanza kupiga nduru, nikiwafuata wakaingia kwa gari na wakaenda.
Unajua mtoto wako mahali yako?
Sijui kwenye walimpeleka, but when nilienda police station waliniambia watashughulika. Watafuatilia. Nikirudi huko wananiambia tu watafuatilia. Hata mnaona shida yenye iko hapa. Maisha yanaendelea kuwa ngumu. Mimi kutafuta vibarua nikifanya. Nikipata 200 yangu nikirudi huko wananiambia wanataka pesa ndio wanisaidie kunitafutia mtoto. Nyumbani kila mtu alinifukuza, alinikataa. Niambia bila mtoto nisikanyage huko.
Unakoakoa nini hapa? Toka! Chukueni huyu mtu akae huko nje. Toka! Nakoakoa nini hapa?
Asiende mbali sana. Anaweza toroka saa hii.
Mama Jayden, ni pole kwa hayo yote umepitia. Mama Jayden. We. Sasa Haujui mtoto wako mahali yako alikufa ama hakukufa?
Sijui.
Haujui? Na utataka kujua mtoto wako mahali yako?
Naweza taka kujua lakini mtu wa kunisaidia ndo sioni.
Hauna mtu wa kusaidia? Baba mtoto alikufa lini, Mama Jayden?
Alikufa kitambo.
After kitambo like si Jayden umesema ako na miaka 4. Kitambo like when?
After nimezaa Jayden akiwa na miezi 3 na yeye ndiye akakufa. Nimeteseka na mtoto wangu sana. Nimepitia shida mingi. Nikaenda hospitali hata nikakosa mtu wa kunilipia bill ndio nitoke. Nikaishi huko kwa muda. Na nikapata msamaria mwema akanilipia ndio nikatoka.
So, mtoto Jayden amekuwa ni mtoto aina gani? Before achukuliwe na walimchukua?
Jayden aliishi tu kunisumbua kuwa mgonjwa. Anagonjeka baada ya siku 2. Siku 2 ako poa, hizo zingine anagonjeka. Sasa nimekuwa nikiishi tu na yeye hivyo na shida.
Kuna watoto wengine apart from Jayden?
Hapana.
Huyo ndio tu alikuwa mtoto wako?
Mm.
Sasa kusurvive una survive aje, Mama Jayden? Kama huyo ndio alikuwa mtoto wako. Oh, wa nini? Sio ndio alikuwa tu mtoto wako pekee? Una survive aje bila mtoto?
Nimeishi tu kulia. Nimelia hata machozi iliisha. Juu sasa hata nilipiga ripoti police station na wanisaidii. Kitu wanataka tu ni pesa. Mimi mwenyewe sina kazi. Pitia tu shida, nikipata kibarua siku moja. Nikirudi huko hiyo pesa ndio wanachukua, nakaa tu hivyo. Sasa sina usaidizi.
Sasa hiyo police station yenye ulienda kuripoti, ulienda kuripoti exactly wapi?
Nenda kuripoti tu hapa Kasarani.
Hii Kasarani yenye niko bado?
Yeah.
Oh. Sasa Mama Jayden, niko na habari yenye si mzuri. Sijui hii habari nitakwambia aje. Mtoto wako exactly Jayden ako hai.
Naweza kamwona. Naweza kamwona.
Mama Jayden, huyo mtoto sahii mahali yako ako hospitali anapigania uhai wake. Hii ako hospitali right now. Na anahitaji pia damu, aongezewe damu tena. Hayuko sawa.
Pata mtu akunipeleka huko hospitali kwenye yako.
Pole, Pole pole pole.
Naweza mtolea damu juu ni mtoto wangu nimepitia na yeye shida sana. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza nipeleka kwenye yako, naweza enda na nitatoa damu. Nitafanya vyovyote hivyo ili kuokoa mtoto wangu, nimepitia na yeye shida sana.
Mama Jayden, tutafanya iwezekanavyo. Utapata kupata mtoto wako, lakini unajua saizi yako kwa matibabu. Na hiyo kesi tuko nayo kama polisi.
Unajua lazima kwanza tufuatilie huyu mtoto ameteseka sana. Sitakwambia kile chochote amepitia, lakini saizi ako mikononi mwa madaktari na tunamwangalia. After amepona, tunaomba Mungu apone. Maombi yetu yote yako hapo. Tunaomba Mungu apone, akipona tutakuelezea yoyote yaliyojiri. Lakini sahii mtoto ako hai na tunaomba hao madaktari wafanye juu chini, pia Mungu pia yeye asaidie upate kukutanishwa na mtoto wako. Kuna kitu ingine Mama Jayden, sasa umesema umekuwa ukilipa nyumba aje? Unadaiwa nyumba ama?
Nyumba sijakuwa nikilipa kwa sababu sina kazi.
Na sasa
Landlord anakuja kudai kila siku but mi sina pesa. Nilimwambia ngoje tu hadi siku nitapata kazi ndo nitamlipa.
Mama Jayden, sasa ukipata huyo mtoto utamanage aje kama uko kwa hali kama hii, utamanage aje kuishi na yeye?
Nitaishi tu na yeye kwa sababu nilikuwa nimezoea kuishi tu na yeye hata kama tulikuwa tunakaa kwa shida. Hata tukienda tu hiyo kibarua tukipata 200 tutakuwa tunaishi tu.
Alikuwa shule?
Alikuwa bado hajaingia shule juu sikuwa na school fees. Na sina mtu anaweza nisaidia kunisomeshea.
Mama Jayden, ungependa tukusaidie aje?
Penda tu mnisaidie kama naweza pata mtoto wangu. Hata kama nitaishi na yeye, nimeteseka na yeye sana. Nikimpata tu nitashukuru Mungu.
Tutafanya juu iwezekanavyo umpate. Hii saizi mali yako lazima kwanza, si nimekuambia lazima kwanza apate matibabu. Akipata matibabu kakue sawa, takuletea akiwa mzima. Saizi nini unaweza sema after umesikia mtoto amepatikana?
Nitashukuru tu Mungu, sina lingine la kusema.
Huna lingine la kusema? Na uzidi kuomba sana mtoto wako apone. Ujiweke kwa maombi, sisi tutafanya iwezekanavyo. Mko na kitu ya kukula hapa?
Sahii hatuna, sababu hata sijapata kazi leo. Hii wiki mzima sikuwa sijapata hata kibarua. Nimekaa tu hivyo.
We, niko na kitu kidogo hapa ningekuwekea for now, sikuwa najua ile condition nitakuja kukupata. Pole, tumekuja mikono tupu. Pole kwa hiyo. Sasa wacha nikuwekee tu kitu kidogo hapa, ununue hata kama ni nini mkule, sawa?
Sawa.
Niwekee namba yako hapa. Uko na simu ama utaekewa kwa utanini kwa gani? Oh, jina yako haswa ni gani?
Phoebe.
Oh, Phoebe. Wewe ni kabila gani Mama Jayden?
Mluhya.
Wewe ni Mluhya? Nimekuwekea kitu kidogo hapo.
Asante sana.
Mkinini uende utafute cha kukula.
Nitajaribu juu chini, tuangalie venye tunaweza kusaidia na utatusaidia katika investigation. Huyu mtu, hawa watu wenye walichukua mtoto wako, utawaweka ndani wote. Sawa?
Yeah.
So guys, sina jambo la kusema right now. This is Mama Jayden's place and cameraman anaweza onyesha kidogo.
Yes.
You can rotate kidogo tu, kidogo tu.
Nionyeshe tu around.
So this is the real mother of Jayden. Hata wanafanana kabisa, hata venye nimefika sikuwa na swali la kuuliza. Wanafanana kabisa. And guys, I like definitely words. I'm trying to control my tears right now. I just want to be strong. Ni mission imeanza. And this mission lazima we accomplish, na we can't accomplish kama hatuyuko strong. Just an emotional moment right here. I didn't expect mmemsikia venye anaongea. Amelia akachoka. Amelia akachoka kabisa. And guys, if there's something that can be done, let's do it. Maombi yenu pia itasaidia. And due to you guys, look mahali tumefika, tumepatana na the real mother. God. It's just an emotional moment, guys. So see you next time.